Kwa hizi dakika chache, jambo la kwanza ambalo kabla nataka kulisema kabla ya kuanza kusema ndichopewa kukisema kwa hizi dakika chache, ukisoma katika kile kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11, Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11 ni maandiko ambayo tumekuwa tukiyasikia mara kwa mara. Tumekuwa tukisikia kwamba alitoa wengine kuwa mitume. Amina, watu wa Mungu. Alitoa wengine kuwa manabii, alitoa wengine kuwa wachungaji, alitoa wengine kuwa wainjilisti na alitoa wengine kuwa walimu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Katika hao wote mimi Mungu alinipa neema ya kukaa katika ualimu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa tunapokuwa walimu, mara nyingi sana huwa nashauri tukiwa tunasikiliza tusikilize huku tukiwa tunaandika kidogo. Amina, watu wa Mungu. Kwa sababu gani? Unajua ukiwa unamsikiliza mwalimu saa zingine mawazo yanaweza yakatoka ghafla ukajikuta huko Kibaigwa unauza mahindi. Amina, watu wa Mungu. Kwa hiyo hapa mahali hapa kwa hizi dakika chache, chukua karatasi yako, chukua mahali popote ambapo utakuwa una noti kile kitu ambacho Mungu anataka tukiseme kwa dakika hizi chache. Sasa mimi nina kichwa cha somo ambacho nitafundisha katika huu muda mfupi, tukiungana na watumishi kadha wa kadha ambao wamekwisha kupita. Linasema, kwa nini uombe na kutoa sadaka? Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Ndicho kitu ambacho natamani kwa dakika hizi chache tuweze kujifunza. Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Kwa nini uombe na kutoa sadaka? Lengo kubwa la hili somo kwa hili dakika chache ambalo nataka tuliangalia hapa, tunataka tuimarishe kiwango chako cha jinsi unavyoomba na jinsi unavyotoa sadaka. Amina, watu wa Mungu. Tunatamani sana uimarishe jinsi unavyomwomba Mungu, lakini pia jinsi unavyotoa sadaka. Kumekuwa na changamoto nyingi sana, na hili naomba niliweke mwanzoni kabisa hapa tunapoenda kuanza, kwamba kumekuwa saa zingine kama kanisa, saa zingine kama watumishi wa Mungu tunashindwa kubalance hivi vitu. Kuna saa tunasisitiza maombi sana, ni kitu kizuri, amina watu wa Mungu, lakini saa zingine tunasahau pia kuna upande mwingine wa sadaka ambao pia hatuusisitizi. Lakini pia unaweza ukaenda mahali pengine ukakuta wanasisitiza sadaka sana, lakini unakuta kwamba eneo la maombi watu wanashindwa kusisitizwa pia. Lakini tunachotaka tukiangalia hapa ni uweze kubalansi vitu viwili vyote. Uweze kuomba kwa bidii na at the same time uweze kutoa sadaka. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Sasa katika Biblia tuna mifano hai kabisa ambayo inatuonyesha watu ambao walimwomba Mungu na wakatoa sadaka, ndipo wakajibiwa maombi yao. Tunaenda sawa sawa? Kuna mifano mingine ambayo inatuonyesha wazi kabisa, kuna ambao walimwomba Mungu bila hata kutoa sadaka na Mungu akajibu. Kuna ambao walitoa sadaka pia Mungu akajibu hata kama hawakuomba. Tutaangalia hapo. Lakini nataka tuangalie ile mifano ambayo walimwomba Mungu na wakatoa sadaka kisha Mungu akawajibu. Kristo asifiwe. Ili baada ya ibada mahali hapa, tunapokuja mara kwa mara katika ibada katika kanisa, tunapokuja kuabudu, tuwe tunamwomba Mungu huku tukija na sadaka zetu. Kristo asifiwe. Mfano wa kwanza nataka tumwangalie ni mtu mmoja anaitwa Kornelio. Tumesoma hapa katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5, mstari wa kwanza mpaka wa 5, lakini tutaishia wa 4, mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi, Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Maandiko yanasema hivi, palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtauwa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu. Kristo asifiwe. Tunaona huyu mtu Kornelio alikuwa ni mcha Mungu mzuri sana, lakini kuna kitu alikuwa anakifanya. Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Kristo asifiwe. Lakini hakuishia tu kuwapa watu sadaka nyingi, alikuwa pia akifanyeje? Akimwomba Mungu. Kwa huyu Kornelio Tunaona wazi kabisa yeye alikuwa anafanya maombi na at the same time anatoa sadaka. Kristo asifiwe. Lakini tuna mtu mwingine anaitwa Hana katika kitabu kile cha Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza. Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza. Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza. Nataka tuone mtumishi mmoja anaitwa Hana katika kitabu cha Biblia, ndiye mama yake Samuel kwa wale mnaosoma Biblia. Samuel wa kwanza sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Samuel wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 9 mpaka wa 11. Maandiko yanasema hivi: ndipo Hana akainuka walipokwisha kula na kunywa huko Shilo, naye Eli kuhani alikuwa ameketi kitini pake kwenye mwimo wa hekalu la Bwana. Naye huyo mwanamke alikuwa na uchungu rohoni mwake, akamwomba Bwana akalia sana. Mstari wa 11 unasema akaweka nadhiri akisema, E Bwana wa majeshi, ikiwa wewe utaliangalia teso la mjakazi wako na kunikumbuka, wala usisahau mimi mjakazi wako, na kunipa mimi mjakazi wako mtoto mume, ndipo mimi nitakapompa Bwana huyo mtoto siku zote za maisha yake, wala wembe hautaufikiria kichwani mwake. Kristo asifiwe. Tunaona huyu mama Hana, ukifuatilia historia yake ya nyuma, alikuwa na shida ya kupata watoto. Amekaa muda mrefu sana katika ndoa, amekaa muda mrefu sana. Na Biblia inasema wazi kabisa, watu wa Mungu, kila mwaka alikuwa akienda hekaluni akiomba. Amina, watu wa Mungu. Kila mara alikuwa akitokea hekaluni akiomba, na ombi lake lilikuwa ni lile lile: Bwana nifungue tumbo, Bwana nipatie mtoto wa uzao wangu, Bwana nifungue tumbo, Bwana nipatie mtoto wa uzao wangu. Akaomba hivyo kwa miaka mingi sana, lakini bado jambo halikufunguka. Kristo asifiwe. Alipokuja kutokea awamu hii, alitokea pamoja na kwamba aliomba, aliweka pia na kuambatanisha na sadaka moja inaitwa sadaka ya nadhiri. Amina, watu wa Mungu, kwamba Bwana, pamoja na kwamba utanipa huyu mtoto, ninaweka sadaka yangu ya nadhiri kwamba nitamtoa kwako. Sasa nataka najaribu kufikiria wewe mwenyewe. Ameomba hili ombi miaka labda 10, miaka 20 hajajibiwa. Siku alipoomba na kutoa sadaka ya nadhiri akajibiwa. Kristo asifiwe. Unaanza kuona wazi kabisa kwamba kuna vitu vingine havifunguki mpaka umejumlisha maombi na sadaka yako. Tuangalie kitu kingine, ni mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman, tumwangalie Mfalme Suleiman. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Wafalme wa Kwanza sura ile ya 3 mstari wa 4 na wa 5. Sasa nataka nikueleze kitu kimoja. Kuna watu ambao kazi yao wao wanatoa sadaka nyingi sana. Tunaenda sawa sawa? Wanatoa sadaka nyingi sana halafu wanasahau kuomba. Kristo asifiwe. Wao wanatoa maelfu ya sadaka, wanatoa sadaka za ujenzi, wanatoa sadaka za kujenga vitu kazi mbalimbali, wanatoa sadaka za kununua vyombo, wanatoa sadaka za kufanya kazi mbali ya Mungu, lakini wanasahau kuomba. Sasa tunamuona hapa Mfalme Suleiman, ukisoma kuanzia ule mstari wa 4 na mstari wa 5. Mstari wa 4 na mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: basi mfalme akaenda Gibeoni ili atoe dhabihu huko, na huko ndipo mahali pa juu palipo pakuu. Suleiman akatoa sadaka 1000 za kuteketezwa juu ya madhabahu ile. Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Suleiman katika ndoto ya usiku. Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe. Kristo asifiwe. Huyu Suleiman ni yumkini kwa sababu alikuwa ni mtoto wa Daudi, amelelewa katika familia ya kutoa tu. Tunaenda sawa sawa? Amelelewa katika familia ya kutoa tu. Naye ikafika siku baada ya kuapishwa akaamua kutoa sadaka nyingi sana, lakini akasahau kuomba. Kristo asifiwe. Ametoa sadaka nyingi mno akasahau kuomba. Ile sadaka ikafika kule mbinguni, kwa kweli ikamgusa Mungu, ikabidi amfuate usiku. Akamwambia, omba lolote utakalo nikupe. Kristo asifiwe. Nataka nikwambie kuna watu wametoa sadaka nyingi sana katika hili kanisa, Asubuhi ya leo Mungu anawakumbusha kuna wakati wa ninyi kusimama kumwomba Bwana lolote apate kuwapa. Sema amina, watu wa Mungu. Sasa nataka niangalie, twende kwa hizi pointi chache nne tu ambazo nitakupa mahali hapa, alafu tuweze kuendelea na kitu kingine. Pointi chache hizi nne ambazo zitakupa, ambazo nimejaribu kuweka huo msingi wa watu ambao wametoa sadaka mbalimbali na wameweza kufanikiwa, na tumeona sadaka na maombi jinsi gani zimeweza kufanya kitu. Sasa kuna hizi pointi za msingi ambazo nataka tuzitumie katika mtiririko huu ili tuweze kufanikiwa. Kwa nini ni muhimu sana kuomba na kutoa sadaka? Kwa nini ni muhimu sana? Usiombe tu ukaacha kutoa sadaka, au usitoe tu sadaka ukaacha kuomba. Jambo la kwanza, pointi ya kwanza, sadaka na maombi vinamfanya Mungu akukumbuke. Sadaka na maombi vinamfanya Mungu akukumbuke. Ukirudi katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 4, Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 4, maandiko yanasema hivi. Kwanzia ule mstari anasema, akaona katika maono waziwazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia, Kornelio. Akamtazama sana, akaogopa, akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele ya Mungu. Kristo asifiwe. Tunaona wazi kabisa malaika anatoka mbinguni anakuja kumwambia Kornelio, Bwana, sala zako ulizokuwa unaomba na sadaka zako zimefika mbinguni na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa kwa sababu sisi ni walimu tunaachaga changamoto, lakini nachotaka nikwambie kuna watu ambao sadaka zao na maombi yao huwa yakifika mbinguni hayawagi ukumbusho. Lakini huyu ya Kornelio yalikuwa ukumbusho kabisa mbele za Mungu. Sasa nachotaka uangalie kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Kitu kimoja ambacho kitakusaidia. Wale ambao mmezaliwa chini ya 2000 na 1980. Amina, watu wa Mungu. Mnakumbuka wazazi wetu hawa. Enzi zile katekista ulikuwa ikifika siku ya Pasaka, zamani zile hazikuwa na simu. Amina, hazikuwa na nini. Ilikuwa mtu anaenda ananunua kadi dukani. Ananunua kadi. Akinunua ile kadi anakupa. Amina, watu wa Mungu. Akikupa ile kadi bwana, inakuwa ni kitu muhimu sana. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Enzi zile ulikuwa unaweza ukaipeleka pale sebleni, ukaibandika pale, ukaweka kwenye ukuta, ukaweka mahali fulani. Ukiwa wale wa shuleni kama umesoma bodi, unaweka kwenye kitanda, ndo kumbukumbu hiyo, tunaenda sawa sawa kwamba kumbe kuna kitu kinachoonekana mahali hapo. Sasa kile kitu kilikuwa kinafanyika kwa ajili ya kuweka nini? Kila mara unapoiona ile kadi unamkumbuka yule mtu aliyetoa. Na kulikuwa na ule mtindo kwa zile familia zetu, kama unakumbuka, kwamba kama alikupa zawadi kipindi cha Pasaka, wewe kipindi cha Krismasi na wewe utatafuta kadi umpelekee. Na ulikuwa unampelekea kitu gani? Unapelekea wale waliokuletea nini? Kadi. Kama hawakukuletea kadi, huwapelekei. Kristo asifiwe. Ninachotaka nikwambie nini? Kama haya maombi yanaenda mbele za Mungu na kuwa ukumbusho, maana yake kila Mungu anapotaka kufanya kitu anaangalia kwanza wale watu wake. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Anaangalia kwanza wale watu wake ambao walimwomba Mungu kwa bidii na wakatoa sadaka. Anaanza kuwahudumia hao. Sasa kuna kitu kimoja ambacho nataka ukiangalie mahali hapo. Ni sadaka zipi ambazo Kornelio alikuwa akizitoa zilizosababisha maombi yake na sadaka yakawa ukumbusho? Ukisoma ule mstari wa kwanza pale, mstari wa pili, mstari wa kwanza, mstari wa pili nasema, mtu mtaua mchaji wa Mungu, yeye nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba daima. Kristo asifiwe. Sadaka ambayo inakuwa ukumbusho mbele za Mungu.
Ni muda tu tutafundishana. Ni sadaka ya kwanza ni ya kuwapa watu. Kristo asifiwe. Ni ya kuwapa watu. Maana yake ni zile sadaka ambazo zinahudumia jamii moja kwa moja. Maandiko yanasema hivi, kusoma katika kitabu cha Timotheo anasema hivi, msiache kuwahudumia wale watakatifu waliopo katika nyumba yenu, hasa jamii ya waaminio. Unajua, tunapokuwa kama kanisa, si busara sana kama kanisa pakawa na mmoja wetu jana usiku hakupata chakula. Tunaenda sawa sawa? Alafu sisi tukabaki tunafurahi. Tunaenda sawa sawa? Ndicho Kornelio alichokuwa anafanya. Tunaenda sawa sawa? Anawakuta watu tu anawapa, anawakuta watu anawapa, anawakuta watu anawapa. Yeye alikuwa anawapa, akishawapa anaenda jioni, wala haombi kwa sababu ametoa sadaka, anatoa tu. Lakini kumbe kile kitu anachokifanya kinafika mpaka mbinguni. Kristo asifiwe. Maandiko yanasema wazi kabisa, amhurumiaye maskini anamkopesha Mungu. Nilikuwa sijui kwamba Mungu huwa anakopa. Bwana Yesu asifiwe. Huku tunaambiwa punguzeni kukopa jamani, Utaweka rehani. Kumbe na Mungu naye anakopa. Kristo asifiwe. Anaweza kukopa. Na Mungu akikopa harushi jamani. Tunaenda sawa sawa? Harushi. Kuna sehemu nyingine ipo katika Mathayo anasema hivi, yeyote atakayewahudumia wadogo wa watumishi hawa, thawabu yake haitapotea kamwe. Tunaenda sawa sawa? Thawabu yake haitapotea kamwe. Maana yake kuna watu ambao thawabu zao zinaweza zikapotea. Hasa sadaka gani? Sadaka ya kuwahudumia watumishi mbalimbali wa Mungu, nayo inabaki kuwa ukumbusho. Na Biblia iko wazi kabisa, atakayefanya hivyo sadaka inaenda kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Hapa Tanzania kuna mahali mimi nafahamu kuna watu hata sio kwamba wanaomba sana, kuna watu hata hawafanyi vitu vikubwa sana, lakini wakati miaka ile injili inaingia Tanzania, wazazi wao waliwapokea tu wamishionari. Kile kitendo tu cha kuwapokea wamishionari na kuwatunza vizuri, mpaka leo watoto wao wanakuwa na hofu ya Mungu. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa nimejaribu kukuonyesha wazi kabisa kuna sadaka ambazo ukizifanya zinakuwa ukumbusho mbele za Mungu. Sasa naomba niweke wazi hiki kwa sababu tuna baba katekista, tunapita makanisa mengi, huwa tunaona vingi, kwa hiyo tunashauri. Ni hekima ya busara, amina eh? Saa zingine huwa ni busara. Unaweza ukaona kwamba familia fulani ina uhitaji kitu fulani, amina eh? Ukipeleka wewe saa zingine inaweza ni baraka, amina eh? Lakini saa zingine inaweza, amina watu wa Mungu, tumeelewana watu wa Mungu, inaweza lisielewana. Sasa mara nyingi huwa tunashauri sana, peleka kanisani, iagize. Ndio sawa sawa. Pelekea kwa viongozi wako wa kanisa, peleka katekista. Ikitoka kwa katekista, ikitoka kwa mchungaji, hiyo ni kanisa limetoa. Tunaenda sawa sawa. Baraka itakuja, baraka haikosei, itakufuata wewe ulioitoa wa kwanza, lakini itakuwa ni heshima ya kanisa. Kristo asifiwe. Tunaenda sawa sawa. Kwa sababu hiyo ni busara sana. Kwa hiyo saa zingine na nimekutana na watu wengine ambao hawajui, wanasikia moyoni kabisa kutoa debe za unga, kutoa mahindi, kutoa mchele kilo 5, lakini anajiuliza nipeleke wapi? Wewe peleka kanisani. Viongozi wa kanisa wanazijua nyumba. Kristo asifiwe. Ndio maana watumishi wa Mungu ni muhimu kusali jumuiya. Amina watu wa Mungu. Kama usali jumuiya watakuwa hawakujui sasa. Amina watu wa Mungu. Kwa hiyo nimetaka jaribu hilo kitu upate kukiangalia. Lakini sadaka nyingine ambayo inakuwa ukumbusho ni sadaka ya ujenzi. Mahali popote kuna ujenzi wa nyumba ya Mungu inasababisha sadaka yako iwe ujenzi. Utaenda kusoma katika kile kitabu cha Luka sura ile ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 2. Luka sura ile ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 6. Luka sura ya 7 mstari wa 4 mpaka wa 6. Nataka tuangalie pointi ya pili tena mahali hapo. Kristo asifiwe watu wa Mungu. Nataka tuangalie pointi ya pili mahali hapo. Sadaka na maombi yanakufanya ufunguliwe fursa mbalimbali. Sadaka na maombi Yanakufanya ufunguliwe fursa mbalimbali. Tutasoma katika kitabu cha Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3, Malaki sura ya 3, tuangalie kitu kimoja kizuri mahali hapo. Malaki sura ya 3 ni mstari mzuri kabisa, tumeshakusoma hapa, lakini tutajifunza kitu kingine. Malaki sura ya 3 mstari wa 10, mstari wa 10. Malaki sura ya 3 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi: leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona wazi hapa kabisa, maandiko yanasema wazi, ukianzia kuanzia mstari wa 9, Mungu alikuwa anauliza kwa nini watu wananiibia. Baadaye akaanza kuambia kwa kweli, moja ya eneo ambalo mnaniibia ni kwenye eneo la zaka na dhabihu. Sasa nachotaka uangalie ni kwamba baada ya kutoa zaka ni kitu gani kilitokea? Baada ya kutoa fungu la 10 na dhabihu ni kitu gani kilitokea? Yalifunguliwa madirisha. Tunaenda sawa sawa? Yalifunguliwa madirisha. Tuko pamoja hadi hapo, watu wa Mungu? Sasa nataka niwaambie kitu kimoja. Najua kuna watu ambao tumejenga, tumekaa mahali fulani. Yesu ndiye mlango. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Yesu ndiye mlango. Si tunakubaliana, eh? Maandiko yanasema katika kitabu cha Ufunuo kwamba tazama nasimama mlangoni nabisha, mtu atakayenifungulia nitaingia nini kwake. Mimi ndiyo njia ya kweli na uzima. Kwa hiyo Yesu ni mlango. Sasa kitu kinachonishangaza katika huu mstari, kinachofunguliwa sio mlango, ni madirisha. Kristo asifiwe. Kinachofunguliwa hapa jamani sio mlango, ni madirisha. Ndio maana kuna watu hawajaokoka, wao wanatoa zaka na dhabihu, madirisha yao yanafunguka hata kama milango imefungwa. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa sababu kilichofunguliwa hapa jamani sio mlango, ni dirisha. Na tunafahamu kabisa unaweza ukawa na nyumba nzuri kabisa, ina milango mizuri kabisa ya kuingilia, lakini kama ina madirisha madogo, mambo mawili yatatokea: utakosa hewa ya kutosha humo ndani. Amina, watu wa Mungu. Lakini pia utakosa mwanga wa kutosha. Na watu wengi sana ambao tupo kanisani, tuna njia ya kweli, tuna Yesu moyoni mwetu, tuna vitu vizuri ndani ya mioyo yetu, lakini hatuna mwanga wa kutosha ndani ya maisha yetu. Niliwahi kumsikiliza askofu mmoja yuko Dar es Salaam, alikuwa anasema yeye kwa sababu alikuwa ni mchungaji, amekaa ameshatumika hadi askofu, akawa anajiona anahubiri vizuri sana, na washirika wakapenda, wakaenda hadi kwenye vikao vya kanisa wakampa usaidizi wa askofu. Lakini pamoja na kwamba watu wamebarikiwa na mahubiri yake, wamebarikiwa na maisha yake, lakini kwa kweli yeye akawa hapendi kabisa hicho kitu. Kwa sababu unajua, kwa wale mliokaa kwenye utumishi mnafahamu, watu kubarikiwa ni tofauti na wewe kubarikiwa. Tunaenda sawa sawa. Upako mara nyingi unaweza ukawa juu yako kwa ajili ya kuwasaidia watu wengine, ila sio kwa ajili yako wewe. Kwa mwisho wa siku yule msaidizi wa askofu akasema, watu wanabarikiwa sana nikihubiri, wanapona, wanaomboleza na kumwomba Mungu kwa bidii, lakini mimi Bwana ninakosa hata hela ya chumvi. Kristo asifiwe. Ninakosa hata hela ya chumvi. Kwa nini kitu cha namna hii? Kwa siku moja akawa anasema kulikuwa na semina moja, mtumishi mmoja anaendelea mahali pale, ikabidi ajivue kabisa ile hali ya kwamba mimi ni msaidizi wa askofu, akaenda mbele anamlilia Mungu sana. Mungu, ninaona watu wanabarikiwa, tunaenda sawa sawa, ninaona nikiitisha semina watu wanakuja wengi, lakini maisha yangu hayaendi. Ndipo Bwana akamweleza katika ndoto, umesahau kutoa zaka. Moja ya kitu watumishi wa Mungu huwa tunasahau, kwa sababu watumishi wa Mungu huwa wanapewa, wanafikiri kwamba huwa ni cha kwao chote. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Ngoja niongee kitu kimoja. Kama ni mtumishi unapokea zaka, hutakiwi kuitumia yote. Na kama kanisani mnapokea zaka, Hamtakiwi kuzitumia zote. Na ninyi pia mnatakiwa mtoe zaka. Kristo asifiwe. Kristo asifiwe. Unasema unajuaje? Kuna makanisa mengi yanajengwa ya Anglikana mengi pia. Tunaenda sawa sawa. Unaweza mkachukua na nyinyi zaka yenu mkasema kidogo asilimia kadhaa tunapeleka kujenga kanisa lingine. Asilimia kadhaa inaenda kuanzisha mtaa mwingine. Biblia imesema hivi, usipotoa zaka madirisha hayafunguliwi. Kristo asifiwe. Nachotaka nikwambie, yule askofu baada ya kusikia hivyo, kwa sababu anakueleza miaka 10, miaka 20, anakwambia wakati ameanza huduma zilikuwa zinakuja kwa wingi sana, alafu ghafla zimekatika. Baada ya kukatika ndo Mungu alipoanza kumweleza hicho kitu, ikabidi aanze kutoa. Kristo asifiwe. Aanze kutoa. Na alipoanza kutoa, Mungu akambariki akaufungua uchumi wake. Kristo asifiwe. Katika kanisa huwa tunawaambia kitu kimoja. Tunafahamu kabisa ya kwamba Biblia inasema wazi kabisa, Biblia inasema wazi kabisa kwamba, yanasema wazi kabisa kwamba sio busara kuwa na chanzo kimoja cha uchumi. Amina watu wa Mungu, eh? Tunakubaliana na sisi watu wa Mungu, eh? Sio busara kuwa na chanzo kimoja cha uchumi. Hiyo ni kila kitu ambacho kila mtu ambaye anamtumikia Mungu anafahamu. Kwa watumishi wanafahamu kabisa wazi kabisa. Saa zingine kuna wale ambao wameitwa kwa full time, lakini kuna wale ambao Mungu amewapa neema ya kufanya majukumu mengine na kufanya utumishi. Tunaenda sawa sawa. Lakini kwa nini wanashindwa kupata hiyo fursa? Ni kwamba wako ndani ya Yesu, wako ndani ya mlango mkuu, kwa sababu hawatoi mara kwa mara. Mawazo ya kupata kitu kipya cha kufanya yanafungwa juu ya maisha yao. Kristo asifiwe. Unakuta mtu ni mtumishi mzuri sana kanisani, lakini kwa nini anashindwa kupata mawazo mengine ya kufanya kitu kingine? Chunguza namna unavyomtolea Mungu zaka. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Chunguza sana namna unavyomtolea Mungu zaka. Sasa kwenye zaka nataka nimalizie kitu kimoja cha msingi sana. Kibibilia ni kama ukienda kwa daktari, kuna challenge ambayo unaweza kukutana nayo. Ukisema unaumwa kichwa, naenda sawa sawa, anaweza akakupa Panadol. Naenda sawa sawa. Mwingine anaweza akamwambia kalale. Naenda sawa sawa. Mwingine anaweza akampa dawa yoyote inayoitwa. Mwingine anamwambia pima malaria ukipona nini. Na kwenye zaka hatuwezi kuziweka kwa pamoja. Tunaenda sawa sawa. Zaka ya kilimo, tunaenda sawa sawa, ni tofauti na zaka za kwenye biashara. Kristo asifiwe. Ni tofauti sana na zaka za kwenye mishahara na vitu vingine. Tunaenda sawa sawa. Kwenye kilimo unatoa kama ni gunia 100, unatoa gunia ngapi? Moja, 10 jamani watu wengi. Amina, eh? Gunia 10. Tunaenda sawa sawa. Lakini kwenye biashara, naomba sana unisikize kwa makini sana. Kwenye biashara ni vizuri sana ukapiga mahesabu vizuri. Tunaenda sawa sawa. Bila kumwibia Mungu. Piga biashara mahesabu yako vizuri. Naenda sawa sawa. Nimeona mtu mwingine anakuja analalamika, sasa kanisa limeniingiza hasara, ameenda amechukua mkopo milioni yake 5 mahali, ameingiza kwenye biashara, amepata milioni 5 na 100,000, akatoa zaka 600,000. Tunaenda sawa sawa. Hapo tayari ameshakula mtaji, watu wa Mungu. Baada ya muda atarudi kulilaumu kanisa. Ndio maana ni vizuri sana kupiga mahesabu kwenye biashara. Ni tofauti sana na kwenye hiki kitu kingine. Labda niwape ushuhuda mmoja. Ushuhuda mmoja utakusaidia. Kuna sadaka ambayo inaitwa malimbuko. Tumeisikia watu wa Mungu, amina, eh? Malimbuko ni kitu cha kwanza, ni ushuhuda wa kweli kabisa. Baba mchungaji, huu ushuhuda niliusikia kabisa tukiwa pale chuoni kabisa, na ni mtu aliufanya kabisa. Na tukiwa pale nilijifunza hichi kitu. Alienda akachukua mkopo mkubwa sana, akaenda shambani. Maana sasa amechukua mkopo wa milioni karibia 3, akaenda shambani akalima. Alipolima sasa, ndio maana ni vizuri sana kukaa kanisani. Tunaenda sawa sawa. Unajua tunapohubiri hapa, hasa sisi wahubiri tunaokuja, tukikosea katekista au mchungaji anaweza kusema hili jamani, hili mliache hili. Tunaenda sawa sawa. Alipoenda kule yakatoka mafundisho, ni mafundisho sahihi, ila hayakuwa na usahihi zaidi. Tunaenda sawa sawa. Wakaambiwa kwamba bwana, kwa kuwa ni mara yako ya kwanza, unatakiwa utoe shamba zima. Si ndo malimbuko, watu wa Mungu?
Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kwa yule mtumishi akachukua mazao yake yote akapeleka shamba, akapeleka kanisani. Na kanisa likapokea sadaka, imekuja mbele za Bwana, ikapokea, ikapigwa mnada, wengine wakagawa bure, ikaenda. Kristo asifiwe. Baada ya hapo ndo anabaki sasa kukumbuka kwamba nina deni la mkopo. Kristo asifiwe. Kwenye malimbuko ukisoma vizuri kwenye Biblia wanasema wazi kabisa kinachotakiwa kutolewa ni mganda. Naenda sawa sawa. Maana yake kwa mfano ukichukua mkungu wa ndizi, tunafahamu mkungu wa ndizi ulivyo. Anakwambia unatakiwa utoe sehemu ya mganda, maana yake ni kama kichane kile. Hasa unapokuwa unafanya kilimo cha kibiashara, unatoa kile kichane. Biblia imesema sehemu zingine unatoa sehemu ya unga, maana yake hakukuwekea kipimo, lakini unatoa sehemu ya nini? Ya unga. Usije ukabeba shamba zima halafu mwisho wa siku tukakuachia madeni. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Usije ukafanya hicho kitu mwisho wa siku ukaja ukalaumu. Naomba tuangalie pointi nyingine, pointi nyingine, pointi ya tatu. Mungu atusaidie sana kumaliza pointi ya tatu. Pointi ya tatu. Maandiko yanasema hivi: maombi na sadaka inakufanya ujue kesho yako. Maombi na sadaka yanakufanya ujue kesho yako. Ukisoma katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya 15, Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9. Mwanzo sura ya 15 mstari wa 8 mpaka wa 9, yanakufanya ujue kesho yako. Saa zingine haujui kesho nitafanya nini. Naenda sawa sawa. Hujui nitafanya kazi ya namna gani, hujui kesho itakuwaje, hujui nitafanya biashara ya namna gani, hujui nitaenaje. Sasa maombi na sadaka yanakufanya ujue. Ukisoma kazi ya ule mstari wa 8, Mwanzo 15 mstari wa 8 mpaka wa 9, maandiko yanasema hivi: akasema, e Bwana Mungu, nipataje kujua ya kwamba nitairithi? Akamwambia, unipatie ndama wa miaka 3 na mbuzi mke wa miaka 3 na kondoo mume wa miaka 3 na hua na mwana njia. Akampatia hao vyote. Mstari wa 13 nataka tuangalie. Bwana akamwambia Abraham, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale na watateswa kwa miaka 400. Hata taifa lile watakalowatumikia nitahukumu, baadaye watatoka na mali nyingi. Kristo asifiwe. Hapa tunamuona mtumishi wa Mungu Ibrahim alikuwa hajui anapotakiwa kwenda. Tunaenda sawa sawa. Kila siku tu anamuona Mungu kwamba Mungu anamwahidi kwamba utakuwa baba wa mataifa, utakuwa nini. Amemwahidi vitu vingi sana. Ni kama wewe mtumishi wa Mungu, Mungu amekuahidia vitu vingi sana. Lakini utapataje kujua kwamba hivyo vitu vitatokea katika maisha yako? Ibrahim anaonyeshwa wazi kabisa, Mungu anamweleza wazi kabisa. Njia ambayo utapata kujua ni kwanza, nimeona maombi yako, lakini toa sadaka. Mstari wa 15 akaonyesha toa sadaka, nipatie, akamwonyesha vitu ambavyo anataka avipate. Baada ya kuvipata hapo, tunaona Mungu akimwambia vile vitu ambavyo vinatakiwa kwenda. Kristo asifiwe. Ndio maana saa zingine tunapokuja, kwa mfano mtoto anapozaliwa, unapokuja kumshukuru Mungu, okay? Unatakiwa umshukuru Mungu ukiwa na sadaka. Ndio mama amejifungua salama, baba na mtoto na mama wanaendelea vizuri. Amina, watu wa Mungu. Ni ushuhuda wa kwanza. Lakini pia unatakiwa uje usikie kwamba huyu mtoto amepangiwa kuwa nani. Kristo asifiwe. Unapoanza biashara ukaona kwamba hii biashara mbona imeenda imeenda imeenda, alafu ghafla sina uhakika nayo, Biblia inasema chukua sehemu kidogo katika ile biashara yako, njoo utoe sadaka. Mungu atakuhakikishia kwamba ni kitu gani unaweza ukatakiwa ufanye katika hiyo biashara. Tunaona Ibrahimu baada ya kutoa sadaka, Mungu alimwambia mpaka miaka 400 ijayo ya kitu gani ambacho anatakiwa afanye. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Pointi ya 4 na ya mwisho, tumalizie kwenye hii pointi ya 4 na ya mwisho, alafu tuangalie sadaka. Sadaka na maombi inaleta utoshelevu. Hapa naomba utusikilize kwa makini sana. Inaleta utoshelevu na hekima ya kutumia pesa vizuri. Inaleta utoshelevu. Sadaka na maombi Inaleta utoshelevu na hekima ya kutumia pesa vizuri. Sasa moja ya kitu watu wa Mungu kama kanisa ambacho tunatakiwa tujifunze ni kwamba ukisoma katika Tito 3 mstari wa 14, maandiko yanasema wazi kabisa ya kwamba watu wenu na wajifunze kudumu kwa matumizi yaliyo ya lazima. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Kristo asifiwe. Kwa hiyo tunaona wazi kabisa maandiko yanasema watu wenu na wajifunze kudumu katika matumizi yaliyo ya lazima. Maana yake ni vizuri watu kuanza kujifunza kwa bidii jinsi ya kufanya matumizi yaliyo ya lazima. Sasa kitu ambacho nimekishangaa sana, na hiki nimekishangaa sana baba, katika maeneo mengi ambayo nimezunguka nimekiona. Kuna watu ambao tatizo, wale ambao mnafanya kazi mnafahamu, tatizo huwa sio mshahara. Nenda sasa, kuna watu wana mishahara mikubwa sana, kuna watu wana biashara kubwa sana, kuna watu wanapata faida kubwa sana ya kilimo, lakini ghafla wanajikuta kwamba kuna vitu vya msingi hawawezi kuvifanya, hawawezi kukifanya. Na hii ni kwa sababu, si kwa sababu hawasali, ni kwa sababu kuna mahali wanakosea kumtolea Mungu. Kanisa, naomba unisikilize sana mahali hapa. Kuna watu ambao mimi huwa unapokaa sehemu unajiuliza, kwa mtu mshahara huu anaoupata, kwa nini mpaka sasa hivi hajajenga? Nenda sawa sawa. Kwa kipato hichi, kwa faida hii, kwa nini mpaka sasa hivi hajajenga? Kunakuwa na shida mahali gani? Ushakutana na bosi analipwa mshahara mkubwa sana, lakini kwa nini anashindwa kujenga? Lakini anaenda kanisani. Ndipo Mungu alipotufundisha katika hili kitabu cha Hagai sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Hagai sura ya kwanza mstari wa 8, naomba tuusome huu mstari, utatufundisha kitu kimoja. Tumalizie kwenye huu mstari. Hagai sura ya 8. Hagai sura ya 8 mstari wa 8, Hagai sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10 ni mstari ambao tungependa kuangalia vizuri ili tuweze kuona kitu kingine kizuri mahali pale. Hagai sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka wa 10. Maandiko yanasema hivi: Pandeni milimani mkalete miti mkaijenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa, asema Bwana. Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlipovileta nyumbani nikavipeperusha. Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi. Ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa katika hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila mtu nyumbani kwake. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, na nchi imezuiliwa isitoe matunda kwa wakati wake. Kristo asifiwe, watu wa Mungu. Tunaona kitu cha ajabu sana hapa. Bwana alikuwa anawaambia jamani, ni muda sasa wa kujenga nyumba ya Bwana nyingine. Tunaenda sawa sawa. Lakini wale watu wakaanza kubisha, wakambishia mchungaji, wakambishia na viongozi walioko mahali pale. Okay, Bwana akawaacha. Tunaenda sawa sawa. Sasa kilichokuwa kinatokea, walikuwa wanatazamia vitu vingi sana, alafu ghafla vikawa vinapungua. Walikuwa wanashangaa, maisha yalikuwa ni yale yale, alafu ghafla wakipata mishahara, Biblia inasema wazi kabisa, ilikuwa inaingia katika mifuko ya kutoboka toboka. Maana yake mshahara ulikuwa ni ule ule, kiwango inawezekana kiliongezwa kama safari walivyoongeza, kimeongezwa vizuri kabisa, lakini baada ya ile tatizo ghafla wakajikuta kimeingia katika mifuko ya kutoboka toboka. Kwa sababu gani? Kwa sababu waliacha kutokujenga nyumba ya Bwana. Kristo asifiwe. Mpendwa msikilizaji unanisikiza mahali hapa, msharika, ukiona kama kuna shida sana ya matumizi yako, jaribu kuangalia jinsi unavyotoa sadaka za ujenzi kanisani. Kristo asifiwe. Na ujenzi kanisani hauishagi. Amina, watu wa Mungu. Usiseme kwamba tuna kanisa lizuri. Hapana, haujawahi kuisha. Haujawahi kuisha. Project za ujenzi hazijawahi kuisha. Nitawapa ushuhuda huu alafu tutamalizia. Mwezi uliopita, nafikiri mwezi uliopita tulikuwa mahali fulani tunafanya huduma. Kwa mahali pale tunafanya huduma, mama mmoja akaja analalamika sana. Unaona kabisa ni mama yuko serikalini, kitengo kikubwa kubwa sana. Lakini analalamika kila akijaribu kujenga mambo hayaendi.
Kila akijaribu kujenga mambo hayaendi. Kristo asifiwe. Kwa tukakaa naye pale. Okay, sasa hebu naomba unipe muda nitafakari, kwa sababu sasa ni jambo umeniambia, kesho nitakapomaliza semina naomba unipe nafasi tutatafakari. Baadaye wakati tunaliombea nikapata ufunuo mmoja ya kwamba mwangalie jinsi anavyotoa sadaka zake za ujenzi kanisani. Kwa nakumbuka nikamwambia wazi kabisa kwamba Bwana, mimi ninachokisikia moyoni si tu kukuombea, lakini kwa kweli wewe chukua sadaka yako inayokugusa moyoni. Naenda sawa sawa, na sadaka yenye thamani ipeleke madhabahuni na uielekeze kwenye kazi za ujenzi kanisani. Kristo asifiwe. Yule mama akafanya hivyo. Alifanya hivyo, baada ya wiki moja akafanya hivyo. Baada ya kutoa hivyo akanipigia simu, sasa mtumishi hauombi tena? Nikamwambia kama umeshafanya maelekezo basi hilo ni kazi ya Mungu. Kristo asifiwe. Si umeshafanya maelekezo ambayo Mungu amekupa. Ninachoshangaa, ule mwezi wa 5 akatupigia simu sasa, anamshuhudia Mungu. Amesema kwa mara ya kwanza tokea nimehamia Dodoma, wale ni wale waliohamishwa kutoka kule na wakaja Dodoma, ndio nimeweza kununua kiwanja. Kristo asifiwe. Ameweza kununua kiwanja. Huyu mama hakuwa na tatizo la fedha. Fedha alikuwa nayo, ila kila ikija mifuko inakuwa imefanyeje? Imetoboka. Ameanza juzi, nimeona ameita mafundi, amenipigia picha yake, ameita mafundi wanafanya zile setting za kiwanja zile, wanafanyaga setting kwa ajili ya kuanza kupandisha. Kitu gani kimemsaidia? Ni baada ya kutoa sadaka ya ujenzi. Mpenzi ulioko mahali hapa msharika, kama unataka kujenga nyumba yako mwenyewe, Biblia inatuonyesha wazi kabisa, anza kusimamisha nyumba ya Bwana. Sasa tumejifunza swala la sadaka na maombi. Nataka tufanye kitu kimoja. Wiki ijayo tuna ibada ya mavuno. Amina watu wa Mungu, eh? Nataka kila mtu atende kwa kadri alivyokusudia moyoni. Ukienda kusoma katika kile kitabu cha Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7, Wakorinto wa pili sura ile ya 9 mstari wa 7, maandiko yanasema kila mtu na atende kama alivyokusudia moyoni. Lakini mwaka huu tunataka tutende kwa imani. Amina watu wa Mungu. Nataka tutende kwa imani. Jambo la kwanza, kila mmoja, baba katekista, tungeomba aandike maombi matatu. Nanda sawa sawa. Kwa sababu nimekuonyesha wazi kuna watu wanatoa sadaka sana alafu hawaombi chochote. Amina watu wa Mungu. Hawaombi chochote. Tunataka uandike maombi matatu. Lakini ombi haya matatu, jambo la kwanza liwe ni kumwomba Mungu kuhusu hali yako ya uchumi. Kristo asifiwe. Muda hautoshi tu, lakini pointi yangu sana kila ninapoenda nasisitiza sana watu wa Mungu, ni hatari sana kuwa na chanzo kimoja cha uchumi. Ni hatari sana kuwa na chanzo kimoja cha uchumi. Tukipata nafasi ningeonyesha mistari yote katika Biblia inayosisitiza hilo jambo. Ni hatari sana. Lakini jambo la kwanza ni kuomba kuhusu uchumi wako. Mungu akufungulie madirisha ya uchumi. Tunaenda sawa sawa? Tunaenda sawa sawa. Akufungulie milango mingine. Una kiwanja kikubwa pale nyumbani, ungeweza ukafuga, ukaweka hata ng'ombe, ukafanya kitu chochote cha maendeleo. Kristo asifiwe. Lakini jambo la pili ni kuhusu familia yako. Amina watu wa Mungu, eh? Kuhusu familia yako. Alafu jambo la tatu ni kuhusu ujenzi. Kristo asifiwe. Kuhusu ujenzi, kama unataka kumjengea Mungu, kama unataka kujenga nyumba yako, unataka sawa sawa, eh? Unataka kujenga vitu vyako vya ujenzi, kujenga vitu mbalimbali kuhusu ujenzi. Unataka kujenga labda nyumbani kwenu kule, unaenda sawa sawa, eh? Au unataka kujengea wazazi wako nyumba na nini kuhusu ujenzi. Alafu njoo na sadaka ambayo moyoni umesisitizwa. Kuna watu hapa tayari Mungu ameshawasemesha muda mrefu kuhusu swala la kununulia vijana vyombo. Tunaenda sawa sawa? Na Mungu amekusemesha hicho kiko moyoni, unacho. Tunaenda sawa sawa? Mwingine amekusomesha kuhusu project mbalimbali ambazo zipo katika hili kanisa, usiache. Kristo asifiwe.
Kuna wengine Mungu atawasemesha kuleta mazao kadhaa, usiache. Mungu atakapoenda kukutembelea tutaenda kwa. Sasa wiki ijayo tutasoma, tutajifunza tena kitu kingine, halafu tutaweka hayo maombi, tutaomba kwa pamoja. Amina. Tutaunganisha imani zetu kwa pamoja, na baada ya hapo tutamwona Mungu akitupigania. Kila mmoja ampigie Yesu makofi, watu wa Mungu. Basi naomba tusimame kwa dakika moja. Tusimame kwa dakika moja, tusimame kwa dakika moja.